Jina naitwa Neema Mwangwala, ni mkurugenzi wa huduma kwa mteja Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Katika zoezi letu la mtaa kwa mtaa na ukaguzi wa miundombinu, leo tumefika eneo hili la mteja kwa ajili ya ukaguzi tunaoendelea nalo, na tumebaini kwamba mteja anatumia maji kinyume na taratibu. Kama mnavyoona, hili eneo ni kubwa, wapangaji ni wengi, lakini kuna supermarket na ujenzi, ukarabati unaendelea. Na tulihisi baada ya consumption au matumizi kuwa kidogo, kwa hiyo tukaanza kufuatilia kwa ukaribu. Na katika ufuatiliaji tumebaini kuna maeneo mawili ambayo wanapitisha maji au wanatumia kinyume na utaratibu, kwa sababu hayo maji hayapiti kwenye mita. Na hapa mpaka sasa tumeshabaini maeneo mawili na tunaendelea, timu bado inaendelea kukagua kama kuna matawi mengine mteja amechukulia maji. Kwa hiyo nawasihi tu wateja wote kurasimisha huduma zao za maji, wasiibie taasisi, maana hapa haya ni maji yanazalishwa, tunatumia madawa, tunatumia umeme, lakini mwisho wa siku kile kitu tunachokizalisha hatukiuzi, ndio tunaita non revenue water. Kwa hiyo ni wasihi wateja wote ambao wana tabia kama hii au ambao wanaiba maji kuacha na kurasimisha ili kuweza kutumia maji sahihi ipasavyo na kuepukana na hizi adha za kukamatwa na kutozwa faini. Katika kukagua, mteja alidai kuna maji mengine, hizo laini nyingine yanatoka kwenye kisima, lakini tuna wataalamu wetu wa maabara ambao walikuja na kuyapima na tumebaini kama yale maji ni ya kwetu.
Majina naitwa Judith Gabriel, ni mtumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Tupo hapa Mount Livingstone kwa ajili ya kucheki miundombinu yetu ya maji. Baada ya kuona kwamba matumizi yanatumika kama ndivyo sivyo, tukaona tufike mahali hapa tujiridhishe ili tujihakikishie, kwa kuwa wao walidai wanatumia maji ya kisima. Tumefika eneo hili kupima maji, maeneo yote wanaodai ni ya kisima tumepima na kugundua kwamba maji ni maji yetu ya mamlaka. Hivyo bado tupo tunaendelea na upelelezi mahali hapa.
Mimi naitwa Yasini Sereki Msuya na ni mratibu wa kamati ambayo inajishughulisha na kupita kwa wateja nyumba kwa nyumba na kukagua upotevu wa maji. Tuko kwenye eneo la mteja Mount Livingstone Hotel. Tumekuja kamati ya uchunguzi wa miundombinu, tunakagua matumizi ya maji ya mteja huyu. Kumekuwa na viashiria ya kwamba kuna upotevu wa maji kwenye eneo hili. Sasa tumekagua na tumebaini kwamba kuna maji ambayo yanapita kwenye dira na mengine hayapiti kwenye dira. Kwa hiyo wanatumia maji bila kulipia. Sasa kamati iko hapa leo na inaendelea na uchunguzi wake. Baada ya muda tu tutakuwa tumekamilisha, tutakuwa tumegundua laini zote ambazo zinachepusha maji hayapiti kwenye mita.
Tafsiri yake haya maji hapa yanaibiwa.
Hapo hapo hapo, tafuta njia nzuri ya kushuka hapo.
Tumeelewana sasa. Ile mita ipo ni geresha tu. Maji yote yanayotumika ambayo yanaenda, kuna matanki yako juu huko, yanapitia hapo, yanavutwa kutoka kwenye line ambayo haijafungwa mita. Hiyo ni connection ya kwanza ambayo haina uhusiano wowote na maji ambayo yanapita kwenye ile mita. Sasa tunaenda kwenye nyingine. Sasa hii ndio connection nyingine ambayo inatoa maji inayotumia kwa ajili ya usafi, si na maua na nini, nayo hayapiti kwenye dira. Sawa. Na haya nayo ni maji tunasema ni maji ya wizi. Sasa tuna Jambo lingine tunamuita mtaalamu wetu wa maabara, atakuja atayapima haya maji kuonyesha kwamba ni ya kwetu. Au mna kisima hapa kwani?
Kwa taarifa nilionayo sema kuna kisima kio hapo katikati
Kuna kisima.
Wapi
hapo walivyounga hizo nani hapo.
hizi bomba?
Zinatoka kwenye kisima. Tanki au kisima? Kisima namaanisha kile chenye
Yaani kwa taarifa nilizonazo kwamba kuna kisima.
kuna kisima kiko hapa. Haya, tutamuita mtaalamu.
Na kama kuna.